Eh.
Nini? Unasemaje?
Sawa. Bunge, bunge,
Eh. Ah.
tuko bunge, tuko bunge la mwananchi shapa pumanya Manyata.
Eh. Ndio.
Nimeona pale kwa gazeti scandal sijui ya Matiang'i na ni vitu za 2018 huko, miaka zingine hata tumesahau. Mi nauliza hii serikali, wanapoona tu kiongozi amejitokelezea anataka kusimama uongozi,
Eh.
competition, wanamuletea mambo yenye haina mbele na nyuma.
Hakuna.
Hii ni kuonyesha ya kwamba ni kuogopa, kuogopa, na hata uogope.
Ashindwe. Ni kuogopa. Serikali kumshinda. Eh.
Kama sisi wananchi wa Kenya tutasema ni Matiang'i, atakuwa Matiang'i, maana tumechoka na hii serikali yako.
Matiang'i atakuwa Matiang'i. Atakuwa president. Tumechoka nayo.
Nimeona hapo scandal sijui ya sukari.
Eh?
Mi nauliza 2018 Matiang'i ndiye alikuwa president.
Na ukora, hii ni ya ukora. Eh?
2018 president alikuwa Uhuru Muigai wa Kenyatta.
Eh, ndio.
Yeye ndiye inafaa ulizwe hiyo maneno ya sukari.
Maneno hiyo ni ukora.
Kwa hivyo watu wachie Matiang'i wetu.
Eh.
Sisi tuliona kazi yake na tuliona kazi ya Matiang'i akiwa CS Interior, na 2018 Matiang'i ndiye alikuwa CS wa Interior na alifanya kazi, tukaona alitetemesha hata wananchi wetu wengine wao, hawa majenzi tukawaona wengine wao, hao wenye wanajiitanga confirm, tukamwona hata hapa Teachers Mawanga hapa hivi kuna wenye waliuliwa hapo mama, tukaona huyu Matiang'i alifanya kazi upelelezi, huyu jamaa alifanya mauaji hiyo Mawanga, akafatwa mpaka Kisii akashikiwa huko.
Eh. Ndio. Ndio. Na alifanya kazi. Eh. Awache Matiang'i. Mwizi wewe. Eh.
Kwa hivyo Matiang'i sisi tumeona kazi yake kuliko uongozi ulioko sasa.
Eh. Ndio. Kabisa. Eh. Mbaya.
Sisi hatujaona uongozi ulioko sasa ni kazi gani wamefanyia wananchi wa Kenya.
Hakuna. Eh.
Hakuna kazi hii serikali uongozi ulioko wamefanyia wananchi wa Kenya.
Hakuna. Hakuna. Ndio.
Kazi ni kutupora sisi wananchi wa Kenya, ni kutufirisisha, badala watuletee uchumi mzuri, chakula irudi chini.
Kutupora. Na hiyo kiongozi. Eh. Nini?
Tunaona saa hii mafuta ya chakula iko juu.
Hata hivi iko juu, iko juu maisha Kenya imekuwa mbaya.
Tunaona saa hii mafuta hata ya 20 tulikuwa tunanunua mafuta ya 20, tunanunua mafuta ya 10 bob, lakini saa hii hakuna.
Eh. Hakuna saa hii, hakuna.
Mafuta saa hii ukitaka kupika kwa nyumba yako uende na 50 bob.
Eh.
Hiyo ni njaa ama sio njaa?
Njaa.
Hiyo ni njaa.
Toka kwa kiti, toka, toka.
Hii serikali imeletea wananchi wa Kenya.
Eh.
Alafu mwingine anatuambia hivi tusiongee.
Aondoke, tunaongea, naongea.
Tuongee na tunyamaze na tunaona tunafinyiliwa.
Eh.
Tuende tusikwe.
Maisha imekuwa mbaya.
Mafuta ya chakula.
Eh.
Yaani kumaanisha hata hizi mafuta za magari mapikipiki hizi ni kama iko juu, wanatudanganya tu ati oh, maana mafuta ya magari ikiwa imeshuka iko chini, mafuta ama chakula haiwezi pandishwa hivyo.
Magogo Eh. Eh. Ni uongo. Ni wakora, ndio wako kwa kiti, wakora chukue mwizi wewe.
Ukienda sukari saa hii ni 200 kilo moja, 220 kilo moja, alafu wanatudanganya saa hii.
Eh. Na sukari saa hii, sukari saa hii, sukari saa hii kilo moja saa hii, saa hii sukari
Ukienda hapa Quickmart, ukienda sijui hizi supermarket, saa hii eti chakula iko chini.
waambie sukari kilo moja ni ngapi? Siende
Na wakati ya Uhuru Muigai wa Kenyatta 2018 sukari tulikuwa tunanunua 120 kilo moja.
90. Ndio hiyo. Eh.
Mafuta ukienda kwa duka hapo na shilingi 20 utakula kwa nyumba yako.
Eh.
Na saa hii ukienda kwa duka ukiwa na shilingi 100 wewe utalala njaa na familia yako.
Wakora jukue, wametunyanyasa hii Kenya yetu hii. Eh. Na wanakufa.
Maana hiyo shilingi 100 unga saa hii ni shilingi ngapi wananchi?
Eh.
Unga ya ugali ni Ni 200.
200. 200. Sisi hatuwezi kula kwa manyumba yetu.
Haya, kwa hiyo shilingi 100, unga kilo moja ni 50.
Bora wewe.
Weka mafuta saa hii wameweka ni 40. Mboga uchaweka, makaa uchaweka.
Shindwe.
Hiyo shilingi 100, si mumelala kwa nyumba njaa, mumelala njaa kwa nyumba.
Wakora jokue mwizi wewe.
Kwa hivyo hii serikali iliyoko hii ni ya njaa na ni ya kunyanyasa mwananchi wa Kenya.
Natunyanyasa. Eh.
Kwa hivyo Matiang'i oye!
Oh.
Matiang'i tibi!
Hivi.
Matiang'i ria!
Ria.
Yes, tunataka Matiang'i akuje kama yeye.
Oye, Matiang'i apite, ndio.
Wacha hiyo
Kuje.
wacha hiyo vitisho yenye tunaona kwa gazeti,
Eh, Matiang'i kuja. Usiogope, kuja Matiang'i, bora wewe.
hiyo vitisho yenye tunaona kwa gazeti hiyo ni ya dunia.
Bora wewe.
Hiyo vitu ya hii Kenya haikuwekewa Mkale na Mkikuyu.
Eh, bora wewe. Matiang'i ndio.
Tumechoka, tumechoka, tunawaambia, nimekasirika.
Tumechoka. Bora wewe. Ndio. Matiang'i.
Kuja ingia kwa
Tunataka the new government
awe shika Tiangi.
kuanzia chini, kuanzia juu mpaka chini.
Mpaka juu, mpaka juu, mpaka chini.
The new, tunataka wazee waende nyumbani.
Bora wewe. Mwizi wewe. Waende.
Wazee tunataka muende nyumbani.
Wazee mgo to there, go to there, muende, mtakubali hapa.
Tunataka machenzi sasa, ndo wanataka washike usukani.
Eh, ndio.
Waacha ukora.
Haya, nimemaliza hiyo.
Sema yote.
Kanisa, sisi tunalipa ushuru kwa hii barabara, na ni no mtu kukuja kutufungia barabara ati tupite vichorochoro ndo tufike town kwenye tunaenda.
Kanisa tunaongeleshwa. Waambie. Eh, barabara. Shindwe, shindwe.
Tumeona hii kanisa ya Deliverance hapa chini
Eh, malaika na
ati maraika sasa, sijui ndio Mungu, sijui ndio Mungu, sijui ndio nani.
malaika gani? Stupid wewe.
Sisi tunaonanga huyu
Profesa.
prophet Owuor
Owuor.
Open.
akikuja hii town ya Nakuru akiwa na mkutano huwa tunafungaki barabara.
Eh, ndio mwambiwe kora. Ndio, wajaifunga, ndio.
Hajaifunga barabara, hajaifungia mwananchi wa Kenya barabara yenye tumeona hapa chini hii kanisa ya Deliverance hii
Wajawahi. Waende.
Alafu serikali nayo, alafu kuna mwingine watchman security amewekwa hapo hivyo.
Wanajifanya kimapolisi mabwenyenye wakora.
Tunataka tupite, anatuambia hapana, ati simameni kidogo, simameni kidogo Ati pastor wa kanisa ndio amelipia hii barabara, ati mfungiwe mpitie huko.
Wakora, jukue, mwizi wewe. Pasta gani? Wangoje Mungu apite. Mungu akipita tutatoka.
Alilipa pesa ngapi?
Wangoje Mungu apite.
Alilipa nani? Tunafungiwa barabara. Sisi ni hustle, tunataka tupite tuende tu hustle tupate unga, wanatufungia barabara
Eh, Jochiende wakora.
Hata si Ruto anakuja,
Hata sio mwanamalaika.
si Mungu anashuka akuje Mtu tu binadamu kama mimi tunafungiwa barabara, alafu security mwingine ni mwanaume hapa anatufungia barabara, mimi na Silvia, ati nyinyi wamama rudini mumpitie hii huko kando kando kando.
Waambie ashindwe. Kwani barabara hii barabara sio yenu.
Najaribu kumuomba, hapana, huyu mwenzetu ni mgonjwa, hatuwezi zunguka. Ati hapana, sheria, ati sheria imetoka kwa pasta wa kanisa.
Mwambie sisi na sisi tuko na security.
Pasta kanisa nini?
Tumbo kubwa.
Mwambie tuko na security.
Tumbo tu, hata security iko. Huyu security ukiangalia mshahara yenye analipwa shilingi 6,000. 6,000. Yaani ni kama mshahara ya maid ambaye anafanya kwa nyumba ya mtu ameandikwa, na yeye anatuzuia. Mama anamuomba hata ana haya Na mjaribu kumwambia acha sisi tupite tu, sababu huyu mwenzetu ni mko, hata hana huruma. Hata hapana, hapana, pasta, pasta. Kwani pasta ni Mungu? Hiyo barabara tunalipa ushuru na tupite, msijaribu kutufungia barabara siku nyingine. Tutaandamana, tutaandamana.
Mwambie na sisi tuko hapa kwa security.
Na sisi tuko hapa na security wetu, mnamuona. Hiyo siku itakuwa mbaya, tutafuruka, tutaandamana. Hamwezi kutufungia barabara ati to cut short, to cut short kwa juu ya manufaa yenu, manufaa yenu ya kanisa. Hamwezi fungia wananchi wa Rwanda barabara ama wananchi wa Kenya barabara. Manufaa yenu ya kanisa Manufaa yenu ya kanisa ni yenu ya kanisa, na kama ni sherehe, si mungepeleka stadium huko, mpeleke stadium huko, mfanyie huko sherehe zenu.
Kaunti gani? Hakuna. Hapa hii ni ya serikali, si ya
Kama ni mapasta wengine kuombewa, waombewe huko kuliko kutufungia barabara.
Waombee watu huko waokoke huko.
Tumekasirika sana, na sio uokofu mko nayo kwa hiyo makanisa.
Ndio. Hakuna, ni kutongozana huko kwa makanisa.
Hakuna wokovu kwa hiyo makanisa, ni kutongozana.
Mungu iliisha kitambo, waende huko.
Ukiingia kwa hiyo kanisa, wengine wamevaa nguo inakaa kinyasa
Nguo inaonyesha sina bwana, sina mwanamke, sina bwana, sina mwanamke.
na nguo inaonyesha sina bwana, sina bibi, na munaingia kanisa, munaenda kukatiana huko.
Wanavaa vibata, waheshimu Mungu. Hata mwezi kuheshimu Mungu.
Badala muheshimu wananchi wa Kenya, mjue haina haja kutufungia wananchi wa Kenya nini barabara. Ishindwe na ikuwe ya mwisho.
Ishindwe, ishindwe, ishindwe.
Hiyo manufaa yao bora.
Ameetu mbali leta hiyo.
Alilipa kwako, wewe ndio ulilipa hiyo barabara.
Hiyo kwanza sasa ndio natangulia.
Namba moja moja.
Naweza kuanza na hiyo.
Namba moja moja.
Hiyo na ya Cynthia. Hizo ndio ziko mstari wa mbele.
Amelipa nani? Alilipa kwako. Hiyo ni barabara ya serikali.
Kanisa serikali.
Wanatufungia barabara.
Ai.